Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Mimi nimemkuta katikati Babu Ali alipokuwa akizungumzia na nimemkuta akizungumza na wazazi. Kwa hivyo na mimi moja kwa moja nitakwenda kwa wazazi nikiwaambia kwamba mtoto ni yeye mwenyewe kuweza kujielekeza katika njia mzuri kupitia wale waliomzunguka. Ni kama hivi sasa tuko na vijana wetu tunajaribu kuwapa mwelekeo mzuri, na nafikiri wakati tunapozungumza nao huwa tukiwaambia ya kuwa ikiwa ni shimo la moto utakwenda kuingizwa wewe kwa yale maovu utakayokuyafanya, na ikiwa ni pepo utakwenda kuingizwa wewe kwa yale mazuri ambayo kwamba utakayokuyatenda. Kwa hivyo haya ndio yale ambayo kwamba huwa tukiwahimiza watoto wetu, yani wajitukue jukumu wao wenyewe, wajielekeze katika njia mzuri ya kuwafikisha katika janna. Lakini mtu ambaye afaa atukue jukumu kubwa la kumpa malezi mtoto ni baba na mama. Wewe baba na mama ndio masul awal wa kwenda kuulizwa kesho ya kuwa mtoto wako alifanya nini, mtoto wako alitenda nini. Na ndipo maana Babu Ali akatusomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin, kila kinachozaliwa, yuladu ala alfitra, kinazaliwa kwenye umbile la Uislamu. Fa abawahu, sasa ni wazazi wake wawili, yuhawidanihi, ima watakuja kumfanya awe Myahudi yule mtoto, au yunasiranihi, au watakuja kumfanya awe Mnaswara, au yumajisanihi, au atakuja kumfanya awe mtu mwenye kuabudu moto. Kwa maanisha ya kwamba wazazi wawili ndio sababu ya kutengea mtoto na wazazi wawili ndio sababu ya kuharibika mtoto. Kitu ambacho twapenda tuwahimize zaidi wazazi, kwa sababu najua wengi mnaotutazama hivi sasa, kila mmoja anasema kwa lakini mimi nampa mtoto wangu malezi mema, lakini mbona hasikii? Nampa mwelekeo mzuri, lakini mbona haufuati? Twasema ya kwamba kuna baadhi ya makosa sisi wazazi huwa tukiyafanya, ambayo kwamba makosa kama haya ndiyo yanayowafanya watoto wetu wasiyafuate yale mazuri tunayotaka sisi. Pamoja na kutuambia fanya mambo mazuri, usivute sigara, usivute bangi, lakini ikawa bado mtoto ameshikilia maovu kama hayo. Na moja katika sababu ni kule kuwa mzazi yeye hajakuwa ni qudwatun hasana, yani hujakuwa ni kiigizo chema kwa yule mtoto. Unamwambia asivute bangi, lakini wewe wavuta bangi. Unamwambia mwanangu usitafune mirungi, lakini wewe wamtuma mtoto wako kwenda kukunulia mirungi au kukunulia bigiji. Wamwambia mtoto wako usitusi, usitukane, lakini matusi ni chakula chako. Ukimaliza kutoka, akimaliza mama aanza baba, akimaliza baba anti. Leo tuko na baadhi ya majumba utakuta takriban nyumba nzima ni matusi tu, kuanzia baba, mama, shangazi, nyanya, nyanyake, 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 babu, babu yake, nyumba nzima ni matusi tu, wakizungumza ni matusi tu. Watarajia kuwa hapo kijana anainukia katika nyumba kama hiyo atasalimika na kuweza kuuchunga ulimi wake na matusi? Kwa hivyo tunasema ya kwamba tujaribuni wazazi tuwe ni qudwatun hasana, tuwe ni kiigizo chema. Na kule wewe kuwa matendo yako ni mazuri inaweza kumwathiri zaidi mtoto kuliko hata kauli yako, kwa sababu tuambiwa lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa matendo ya mtu unaathiri zaidi kuliko ulimi wa maneno. Yaani pale wewe mzazi anapozungumza kumwambia mtoto usivute sigara, ile haina athari sana kuliko mzazi akitukua sigara akivuta. Mtoto anapoambiwa usivute sigara, Kisha muone mzazi wake avuta sigara, wewe atarajia mtoto atafanya nini? Ataivuta ile sigara. Lakini usiivute na wewe kwa huivuti, tayari kimatendo umeonesha kwa hili jambo ni jambo ovu. Lakini ikiwa utaivuta, usizungumze maneno machafu, wewe wazungumza machafu, mtoto kama yule itakuwa ni vigumu sana kuepuka maovu. Twaambiwa idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana ala raqas, ikiwa mwenye nyumba apiga ngoma usimlaumu mtoto kucheza. Sasa mwenyewe apiga ngoma. Kwa hivyo tutapenda tuambie wazazi wetu tujaribu kusaidiana, walimu wacheze dori yao, mashehe wacheze dori yao, makocha wetu wacheze dori yao, majirani wacheze dori yao, walimu wa skuli wacheze dori yao, na wazazi pia majumbani tujaribu kucheza dauri yetu. Itakuwa si sawa mtoto akija madrasa aja kufundishwa qala Allahu wa qala Rasul, ambapo kipindi cha madrasa leo ni kipindi kidogo sana.
Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa ustadhi wangu Babu Ali, Coach Omar, Ustadh Muhammad na Coach Muhidin kwa kunipa fursa hii kuongea na vijana wenzangu na wale mnaoniona kwenye kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Shosi Ahmed, kijana kutoka Faya. Nimekuwa mwanafunzi wa madarasa haya, nimepata mawili matatu, nataka kuelezea na wenzangu kwa pamoja. Mwanzo ningependa kila mtu aseme alhamdulillah, tena alhamdulillah, tena alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Taambia lengo la kusema na sababu ya kusema. Sababu ni moja, tawatolea kiswa cha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alikuwa ana uwezo wa kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile siku alipokuwa yuaenda, akapita katika vijiji vitatu viko pamoja, akasikia kila kijiji mzee wa kijiji analalamika, bana, kuna kijana fulani bana anatusumbua sana, mji wetu huu anatusumbua kabisa, yani ashasumbua huku ni huku, kila mahali anasumbua. Kwa hiyo sisi tumejaribu kila liwezekanalo ili huyu kijana atulie ama tuondoe vile ilivyo, haikuwezekana. Kwa hiyo twakuomba wewe ukienda kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umueleze ama umwambie aangalie atafanya nini ama atasuluhisha vipi ili jambo. Nabii Musa kaitika tayib, kaenda kwa wapili hivyo hivyo, watatu hivyo hivyo, akaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Akifika kwa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza la pili ni hilo hilo, ya Rabbi, kuna vijana, kuna wazee wa kijiji wanalalamika sana kuhusu kijana mmoja. Huyo kijana anawatesa sana, mpaka wameleta mashtaka juu yako, uangalie ili swala utalisuluhisha vipi ama utalimaliza vipi. Mwenyezi Mungu akampa jibu moja tu, akaambia basi kila utakayemuona, kila mzee wa kijiji mpe jibu moja tu, mwambie huyo kijana ana miaka 300 zaidi ya kuishi, kwa hiyo atateswa miaka mingapi? 300. Nabii Musa akasikia sawa, akawa yarudi zake sasa. Akakutana na wa kwanza, akamweleza, vipi bana, ufika huko inkwaje? Akamwambia bana, Mwenyezi Mungu anaambia huyu kijana huyu atawatesa kwa miaka 300, kwa hiyo ana miaka 300 zaidi ya kuishi, hafi leo. Yule mzee akasema alhamdulillah. Akasongea wa pili, vipi bwana, yule kijana vipi ufika huko sema? Akamweleza vile vile. Yule mzee pia naye akasema nini? Alhamdulillah. Akafika na kwa tatu, akamweleza vipi bana, akamwambia vile vile, bana yule ana miaka 300 zaidi.
Yule akasema alhamdulillah. Pale pale yule kijana akafa. Akasikia story, yule kijana ankufa bana. Kwa nini ankufa? Yule wa kwanza aliposema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alikata miaka 100. Akasonga mbele, wa pili naye akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akakata miaka tena 100. Watatu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akakata 100. Kwa hiyo inabaki Allahumma salli ala.
Alayhi.
Kwa hiyo inabakia sufuri. Yule kijana akafa. Kwa hiyo tujizoeshe sana, liwe zuri ama liwe baya, shukuru Mungu. Sati mfano unapokea pesa kwa M-Pesa, zimeingia, alhamdulillah zimeingia. Hazikuingia, washenzi hawa. Shaona? Unasahau kwamba kuna na Mwenyezi Mungu. Pengine hazikuingia lakini kuna zuri zaidi kuliko hizo mbele yako. Jambo la pili, ningependa pia kutoa kisa chingine. Kulikuwa na shekhe mmoja kama hivi tuseme Ustadh Babu Ali, anatoa darsa, watu wanampenda sana, akisikia darsa zake msikiti unajaa. Shehe atoa darsa siku hiyo, imfika mahala patamu, jamaa wamemakinika wote, masikio yao yameyatega. Jamaa akistukia mkuta chokora ameingia. Shehe, shehe, salamu alaykum. Alaykum salam. Jamaa akastuka, vipi huyu? Akamwambia shekhe, nina swali, nataka unijibu tu hili swali langu, ukinijibu tu basi mimi wewe nitafuata njia zangu. Watu wataka kumpiga, vipi huyu? Ifika pale patamu ndo ankuja anza kutukoroga. Shekhe akamwambia la la la, mwacheni, na muulize swali lako. Akamwambia shekhe, mimi nina swali. Swali lenyewe ni Mwenyezi Mungu sasa hivi afanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi afanya nini? Nani anaweza kunijibu hili swali? Hakuna. Shehe akamwambia da. Akafikiria shehe, akafanya kila kitu, akamwambia hili swali bana mimi limenishinda. Na mimi sasa naeka ahadi kwa kila mtu, mimi siendelei na darsa mpaka ili swali nilijibu. Shehe akachukua muda wake pale hakulijibu. Darsa ikaisha, kila mtu akaenda zake. Siku ya pili hivyo hivyo hivyo, shehe atoa darsa, ifika pale patamu, jamaa akistukizia chokora tena yule yule, ashakuja tena huyu. Akamwambia mimi swali langu ni lile lile jana, ukinijibu basi mimi nitakuwa nitaenda zangu, nitafuata shughuli zangu. Shehe akamwambia da, jana mimi ninapekua kwenye vitabu kwenye nini bana, mimi ninashindwa kulijibu swali lako. Naangalia hadithi, naangalia Qur'an, ninashindwa kabisa kujibu swali lako. Akamwambia basi huwezi jijibu, kwa hiyo darasa hakuna tena, tunakatiza darasa mpaka shehe endelea tena kutoa darasa yake. Ifika tena pala pale pale patamu, yule chokora akaingia tena, akamwambia sasa leo
Wape tu Muhidini, ukiuliza utakuwa wape.
umeshindwa leo siku ya tatu, kwa hiyo mimi nitakujibia swali lako, swali langu yani. Akamwambia Mwenyezi Mungu sahihi yafanya kile unachokifanya wewe. Kwa maana yule shekhe yatoa hutuba, Mwenyezi Mungu anamfanya atoe hutuba, na wale wote wanaosikiza Mwenyezi Mungu ndio yuwafanya wasikize. Yaani amewatoa nyumbani, ameleta hapa ili musikize haya. Kwa maana gani musikize haya? Haya yana maana kubwa kwenu nyinyi. Kama mfano gani nitawapa? Kama wewe una misukosuko katika maisha, una dhiki, una ule uoga, unajiuliza mimi nitabadilika vipi, mimi nitatoa vipi uoga? Mwenyezi Mungu anasikia kilio chako, anakutoa nyumbani utokapo, anakuleta paka hapa ili upate kusikiza yale maneno, ule uoga utoke. Kwa maana sote hapa Mwenyezi Mungu ametutoa nyumbani ama vibarazani kutuleta hapa kusikiza haya maneno, yana faida kwetu sisi, kwa sababu sisi ndo tunayataka. Na Mwenyezi Mungu anamfanya Ustadh Babu Ali kila siku, kila Ijumaa, kila darasa Anapata kuwaeleza kuhusu kile mnachokitaka nyinyi. Allahu Akbar. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayman, jazakallah khairi. Mungu akubariki kwa wadhi wako, umepata faida. Ayman wengine nafikiri hamumjui hapa, lakini ni yeye ndio kijana alhamdulillah aliotuanzisha motivational class Chuda. Allah. Yeye ndio alidemand akasema kwa nini iko Kibokoni lazima na Chuda tuitwapata. Ndio ikawa chanzo cha klasi yetu ya Chuda kuanzisha ni yeye. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina najulikana kama Ayman Isa kutoka Chuda Poli. Mimi leo sina mengi, bali nimekuja kuelezea umuhimu kutoka experience yangu katika darasa kama hili. Kwanza kabisa, darasa kama hili limenifanya mimi kuwa kupenda kusoma vitabu. Maana kabla hapo nilikuwa sisomi vitabu. Na sasa kwa wakati huu wa corona nimeweza kusoma vitabu 18.
Takbir.
Allahu Akbar.
Klasi kama hii ni Ustadh Babu Ali huja hapa kutoa visa. Hivi visa kwa vijana wenzangu, naomba tuwe tunavizingatia, si hekaya za Abunuwasi zile utacheka uende usipate chochote. Ni visa vinavyokuwa na faida kubwa ndani yake. Pia hutufundisha kujijua ndani zaidi, uko vipi kama mwanadamu, utapata vitu gani. Yeye pamoja na makocha wetu hapa kina Omari washapata kujua mengi kwa sababu wameishi muda mrefu kabla ya sisi. Ndiposa wanakuja wanatuambia na sisi vile wanatufundisha namna ya kuishi nzuri zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shosi amezungumza kisa cha Nabii Musa. Yule kijana alikuwa asumbua watu wote mamlani. Kitu kilichomfika yule, ile lana ya watoto ya watu kwenye mji. Kisa hichi cha tuelezea wewe wakata umri wako. Una umri, una energy mbaya wewe ambao unasambaza. Sasa kuna wakati katika kijiji kuna watu innocent, kwa nini wasumbuliwe na wewe mtu mmoja? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alionelea huyu kila wakati akate miaka 100 yake mpaka yule mtoto akawa hana umri tena. Kwa hivyo tuchunge sana watu kukushtumu wewe katika maisha yako. Sitaki zungumza zaidi tena, isipokuwa Omar, pengine nakupa nafasi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ni mtu wa uhamasisho tu, mi nahamasisha tu. La kwanza kabisa naweza kukumbusha inshallah Jumapili hii vijana wangu na wengine ambao hawaji mazoezi ya boxing, inshallah Jumapili hii inshallah tutakuwa Masjid Bashekh, na tunasema madrasa zimefunguliwa, baadhi ya watoto wanaingia madrasa mapema. Kwa hivyo tunaomba tukutane saa 12 asubuhi Jumapili pale pale kawaida chini kwangu pale. At least tuingie mapema na watu tutoke mapema, tupate wengine wapate kwenda madrasa. So tutakutana saa 12 kamili, at least 12:30 tuwe tushaanza. Alafu naona kama faida kama hizi mtu asitosheke peke yake. Tumepewa hii nafasi ya kuja hapa mbele ili kwa sababu kule nyuma ni padogo. Sasa sikia uchungu ikiwa umekuja peke yako, mshike mkono mwenzako uje naye. Twataka Ijumaa ijayo au mbili zijazo mbele huko, msikiti utakaojae hapa hadi kwenye mlango kule.
Alhamdulillah, kuna nafasi kubwa, kila mtu anapewa nafasi ya kushare experience yake, na hivi ndio watu wanavyotaka. Na kama tunamwafia mtu anapewa sinia ya halua tu aogopa kusimama, cha kuogopesha nini hakijulikani. Mtu apewa tishu tu apeane pale msikitini, lakini aogopa, hajui kitu gani cha muogopesha. Na hata nyinyi mnaokaa hapa, isio kila siku ni one man show, wale sura ni zile kwa zile. We mwenyewe pia ufikirie yale uliopitia, ugumu wake, wepesi wake, uje ushare na wenzako, wenzako wapate kufaidika. Watoto wadogo, wazee, wote wanashare hapa. So inshallah tusiogope na tusijaribu kuwa na uoga mbele za watu kuongea. Kuna watu wengi hapa hapo hatujapata kusikia sauti zao. Basi Mwenyezi Mungu ajalie hii fear iondoke, waje kushare na mambo yao na mambo yao na watu vijana wenzao, mambo ya kheri inshallah. So mi sina mengi ya kuchangia isipokuwa jamaa, nataka tuujaze msikiti, tuenushane, tuletane kwa wingi. Kuna watu hapa wanatoka mbali sana. Kuna watu hapa tuishi nao Kibokoni ambao darsa hii siku zote yafanywa kwao, lakini ajabu kwa utapata watu wa kwetu hapa tuko kidogo sana kushinda watu wa nje, na hili jambo lafanywa kwetu. Hii ni aibu sana. Kwa hivyo watu wanaoishi hapa mitaa ya kwetu tujaribu tuhamasishane sana. Mabaraza hayana faida. Hakuna mtu alijenga maskani, aliokaa maskani ukamwona na maendeleo, wallahi hajapatikana huyo. Kwa hivyo la muhimu kwangu mimi ni tuhamasishane jamaa, tujaze msikiti kwa sababu ya faida zetu. Shukran.
Kumalizia sasa hivi kutakimiwa, nataka tuoneshe mfano mzuri. Sasa hivi kukimiwa, tuoneshe kama tunkuja hapa kufundishwa tarbia. Isiwe wazazi washakuja sisi siku ya Ijumaa kila mmoja apiga kelele, kwa nini, kwa ona fanya fujo, swala mtu hakuna khushui, sisi tukaenda tukitawadha kule tupiga kelele. Kwa hivyo mimi naambia kwa sauti ya huruma hali ya juu, ikiwa tuweza kukaa kiwango hichi tukaweza kutulia tangu nianze, kuna full concentration katika class, yani pamoyo sana na sote yatupa moyo. Kwa hivyo tumalizieni kwa vizuri, enda kutawadha, hakuna kelele, tusilete picha mbaya mkasema mtu aje aseme hakuna mahali kwengine atapelekwa. Hapa mwanzo ni itikafu, twakaa msikitini sisi, hii ni itikafu. Kwa hivyo we shouldn't ignore hii nafasi kama hii. Iwe watoweni hapa, angalieni mahali tena muwapeleke. Hilo ndilo ombi langu. Tukiondoka hapa tuondoke na tabia ya upole, hakuna kelele. Mtu akimwona mwenzake amkanye. Hii ndio itakuwa tofaulu, tutakuwa tumepata yale malezi katika ino klasi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.